31 dakika zimekatika baada ya saa 5 asubuhi. Karibu tuingie kwenye mjadala wa kisiasa, tuangazie siasa na hali ilivyo na baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakitokea wiki hii na vile vile kuweza kuyatathmini kama yatakuwa na athari gani katika ulingo wa siasa. Ni wiki hii tumemwona aliyekuwa waziri mkuu kiongozi wa ODM akikutana na Rais William Ruto kule Mombasa. Je, huu ushirikiano mpya wao utakuwa ni wa kisiasa ama ni ushirikiano tu uliokuwa wa AUC, na baada ya kurudi na kusema kwamba kampeni ya AUC imefungwa, basi kila mmoja atakuwa anashika mkondo wake na barabara yake kuelekea katika 2027, ama ndio mwanzo wameanza kupalilia urafiki na usuhuba mpya ambao utakuwa unabadilisha ulingo wa siasa? Na iwapo je, watakuwa wanashikana, itakuwa na maana gani kwa wale ambao wako ndani ya chama chake cha ODM na tayari wamekuwa na minong'ono? Minong'ono hii imeanza kutokea hadi nje, sauti zao zikisikika, lakini wengi wakisema kwamba itakuwa ni kazi ya mwenyewe mwenye kichama ama Raila Odinga kiongozi kuhakikisha sauti hizi zenye minong'ono na zenye ambazo zinahisi zimebanwa ziweze kupata kusikizwa na kueleweka. Karibu sana kwenye mjadala huu. Ninao ambao watayajadili masuala haya ya kisiasa kwa kina. Ninaye Winnie Majani ambaye ni kiongozi na vile vile mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, mtaalamu wa siasa, tutakuwa tukizungumza naye hapa studioni. Pia ninaye Michael Were Hisa ambaye ni mwanasheria pia mchanganuzi wa masuala ya siasa, na ninaye Gabriela Lorere ambaye ni kiongozi wa vijana wa chama cha Upya. Karibuni sana studioni.
Naam, asante sana.
Nimeyataja hayo, lakini wiki hii tumekuwa na mahojiano hapa KTN na aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Aliyasema mengi sana wiki hii. Kuu lililojitokeza pale ni kumpa mkono wa karibu Raila Odinga, karibu tufanye kazi. Je, ipo nafasi ya Raila kufanya kazi na Gachagua? Lorere, nianze nawe.
Inategemea kwa sababu siasa ni interest, na wakati interest ya Raila itakaa ina align na ya Rigathi Gachagua wataungana, lakini kwa sasa sidhani kama Raila anaweza ungana na Rigathi kwa sababu ya sababu nyingi.
Kwa nini? Nieleze, tueleze tu.
Ya kwanza ni wakati Uhuru aliungana na Raila, kuna hiyo belief iko Mount Kenya hawatawahi pigia Raila kura. Yes, 2022 walishikana na Uhuru Kenyatta na tulikuwa tunadhani Wakikuyu watapigia, Mount Kenya itapigia Raila, lakini ili turn out hawakumpigia Raila. Inaonekana kulikuwa na ile belief tangu wakati ya baba Raila na Kenyatta yenye Wakikuyu mpaka sasa wako nayo hawatampigia Raila kura. Cha pili ni possibility ya Raila kufanya kazi na Rigathi Gachagua haitawezekana kwa sababu Rigathi Gachagua umaarufu yake iko Mount Kenya peke yake. Mimi nimetoka Northern Kenya na sisi hatutaki Raila, na hatutaki Rigathi Gachagua, hatutaki Rigathi Gachagua.
Hamtaki Raila?
Raila ni baba yetu wa Northern Kenya. Hatutaki Gachagua
Hamutaki Gachagua kwa sababu gani? Ni Mkenya, anasema sasa hivi amepata hekima zaidi.
kwa sababu ya kuja kama tribalic. Ako na ile kupenda kabila yake peke yake, ni very tribalic. Sisi tumeondolewa vetting. Mimi kama Mturkana nimeondolewa vetting na Wasomali wameondolewa vetting. Ukikuja mambo ya vetting, unaona inaleta shida kidogo kwa upande ya wafuasi wa Rigathi Gachagua, wanaongea vibaya kuhusu vetting, na sisi hiyo imetukandamiza jamii yetu for the longest period. Ile hautapata shamba kwa jina lako kwa sababu hauna ID. Tuko na wamama wako na 80 years mpaka sasa hawana kitambulisho. Sisi hiyo tunaona ni plus na tunaona Rigathi Gachagua no for us. Kwa upande ukiangalia upande ya jamii ya Wakikuyu na jamii ya Wasomali wanapigana kidogo kwa mambo ya biashara, na tunaona watu wa Northern Kenya wanaona kama Mount Kenya ndo competitor yao.
Lakini biashara nzuri ni ya ushindani siku zote.
So hatukatai, lakini wanaona pia Wasomali wamekuja wamechukua biashara karibu yote hapa Nairobi, tukiona mambo na hoteli imeenda.
Wasomali pia ni Wasomali Lorere pia ni Wakenya.
Na pia tukiangalia mambo yenye ilifanyika wakati Rigathi Gachagua alikuwa uongozini, wakati alikuwa from 2022 to
24.
2024, tunaona Rigathi alikuwa anachukia Raila sana. Kila kitu alikuwa anaongea ni kama we are not Kenyans. Na sisi kama supporters wa Raila hatukuichukulia very right.
Sawa.
Hisa, acha nimalize na wewe Winnie Majani, una mwaliko uko hapa mezani wa Rigathi Gachagua akisema kwamba Raila, njoo tufanye kazi, mimi nina uwezo wa kukujazia kibaba na wewe ukileta zako, na akiangalia zile na idadi alizopata katika kura zilizopita mwaka 2002 anahisi kwamba yeye akimwongezea zake wataingia Ikulu 2027. Unaichukuliaje ofa hii kutoka kwa Rigathi kwa Raila?
Asante sana kuwa nami. Kwanza kabisa, Rigathi sidhani anakuja kwa Raila na nia njema, lakini vile mwenzangu amesema, siasa ni maslahi ama interest ukitaka. Kama anaona Raila ambaye ni party leader wangu anaweza msaidia kulipisha kisasi. Unajua saizi kwa sasa Rigathi ako na kisasi, ako kitu yake number one ni kulipisha kisasi, kuona Ruto ambaye alikuwa ni boss wake ameondoka, ameenda nyumbani. Lakini kama atakuja kusaidia party leader wangu Raila Amolo Odinga, hiyo 10 economic blueprint yenye alikuwa nayo katika manifesto yake ya Azimio, kama atakuja kuambia Raila, wacha tukae chini tusaidie experts wako kaa kina Joho, kama kina Mbadi, kama kina Oparanya, kufanya hizi kwa SACCOs, kufanya hii kwa mining industry, basi atakaribishwa. Lakini kama ni kuja kutuambia mambo ya Mlima, mambo ya vile Waluhya wanachukuliwa hivi hivi, alikuwa wapi kutuambia hiyo maneno kabla ya election 2022? Alikuwa wapi?
Kwa hivyo wewe unadhani kwamba ni kulipiza kisasi, sio nia ya kwamba wanakuja kushirikiana kuingia Ikulu 2027?
Inaweza kuwa wanakuja kushirikiana, lakini ule nimesema sitaki kumwondoa mapema, niseme ni mdismiss in totality. Kama anakuja kuambia Raila ni hii 10 economic blueprint ulikuwa nayo katika manifesto, wacha tuendelee pamoja kama Rigathi na Raila, sawa, atakaribishwa. Kama ni kuja kuambia Raila si Mlima pekee, kuna watu wa maji, kuna watu wa Luhya, kuna watu kama wewe Suleiman wa Coast Region wenye wako na hizi historical injustices za mashamba. Kama atakuja na vitu kama hizo katika meza ni sawa, lakini kama ni kuja na ukabila, spewing negative ethnicity, hiyo tutamwambia kama wanachama songa ukiendanga, lakini tunamkaribisha. Siasa ni numbers, huwezi fukuza mtu.
Ofa hii ikoje kwa Raila? Hisa.
Kwangu mie nadhani ile ni ofa njema sana kwa Bwana Raila Odinga, kwa sababu tunavyoona kwa sasa kuna wanasiasa wawili ambao wako na nambari nyingi sana katika nchi. Huyo ni Raila Amolo Odinga na Rigathi Gachagua. Kwangu mimi nadhani Rigathi Gachagua ni mwanasiasa ambaye hajaeleweka na watu sana, kwa sababu unavyoangalia hizi siasa zetu, kwanza, jambo la kwanza, siasa zetu ni za kikabila.
Ndio.
Unaanza na kabila. Rigathi amesema sisi ni watu wa mlima, tunaanza na sisi. Unavyoangalia ODM nayo inaanzia Nyanza, wale watu wa Nyanza ni watu wa ODM. Unapoenda UDA, chama tawala cha sasa, kinaanzia kule Bonde la Ufa uje mkoa wa Kati, wakati kipindi kile. Lakini kwa sasa tunaona baada ya kuwa na tafaruku kati ya Rais William Ruto na Rigathi Gachagua, inaonekana ni kama eneo la kati limejiondoa. Kwa hivyo mimi nadhani litakuwa ni jambo jema kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kuungana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na isiwe tu eti ni kwa sababu ya kulipiza kisasi fulani, iwe ni kwamba wako na nia fulani ya kusaidia nchi, kwa sababu hata unavyoangalia manifesto nyingi za vyama zinafanana. Ikiwa Rigathi Gachagua atakuja na aseme Bwana Raila njoo, wewe una labda kura milioni 5, mimi naweza fikisha kura milioni kama 4, hizo ni milioni 9, alafu tutafute zingine mahali zifike kama 10, 12, tutengeneze serikali. Lakini ni serikali gani ambayo mnatengeneza? Ukiona kwa sasa labda Bwana Raila Odinga alikutana na Rais William Ruto aliporudi kutoka ilikuwa ni Dubai ama mahali kama pale, tuliona kwenye magazeti. Kitu cha kwanza, Raila Odinga hawezi pewa cheo chochote chini ya rais, kwa sababu hiyo itakuwa ni kurudisha chini hadhi yake. Ashakuwa waziri mkuu, aliwahi kuwa mbunge, ashawahi kuwa waziri. Unaona, huwezi toka kule AU then uje useme unataka labda kutafuta kama kuwa waziri mkuu. Kitu cha kwanza, waziri mkuu Hatuna kitu kama hicho katika katiba yetu ya 2000 ya mwaka wa 2010 ya 2010.
Na 10. 2010.
Hatuna cheo cha waziri mkuu. Na hivyo ukija useme kwamba unataka utengeneze katiba tena upya ama kuwe na zile amendments katika katiba ili uweke nafasi ya waziri mkuu, atapoteza umaarufu sana.
Lakini usisahau kuna NADCO na mapendekezo ya NADCO ni kutengeza wadhifa kama huo wa waziri mkuu.
Ni kweli nakubaliana, lakini sasa wakati ule ambao BBI ilikuwa inapigiwa mchakato wakati ule kipindi kile, Rais William Ruto alisema la hasha, hataki. Yale mambo ambayo yako katika NADCO ndio mambo yalikuwa katika BBI. Kwa hivyo hiyo ni kuingiza BBI kutumia mlango wa nyuma ije. Sioni kama kuna dosari yoyote na katiba ya sasa, na si lazima mtu awe na cheo fulani ndio aweze kuongoza nchi. Unaweza ongoza ukiwa nje na watu bado wafanye nini? Waone uzuri wako ama uongozi wako.
Unadhani Riggy G saizi ana hekima zaidi kuliko alivyokuwa katika miaka miwili alipokuwa uongozini?
Nadhani hekima ni kitu ambacho mtu anafaa kupata baada kunapokucha, kila kukicha. Na wengine labda wanavyozeeka wanakuwa washenzi zaidi, na wengine wanakuwa watu wa hekima zaidi. Kwa maoni yangu nadhani Rigathi Gachagua amejitokeza kama kiongozi ambaye ni mkakamavu, anaongea bila uoga, na nadhani labda kipindi kile alipokuwa katika serikali hangeweza kuongea kwa sababu kuna mambo ambayo ukiwa ndani ya serikali huwezi kuyaongea, na ukitoka nje utayaongea. Lakini labda Wakenya watajiuliza ni kwa nini hukuongea wakati ule ama ni kwa nini hukujiuzulu? Yes. Kwa sababu kulingana na mimi, maoni yangu ni kwamba angejiuzulu aseme ndio, mimi na Rais William Ruto tulishikana tukasema tutengeneze hii serikali, lakini kwa sababu ya haya na haya nimeamua nijiuzulu. Jaramogi Oginga Odinga aliyekuwa makamu wa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, alipoona kwamba sera zake na za hayati Mzee Jomo Kenyatta haziendani, alifanya nini?
Makamu wa rais ndio.
Alijihuzulu. Kwa hivyo kiongozi yeyote ni vyema usipokuwa unaelewana ufanye nini? Jihuzulu. Hata kuna wale katika chama cha ODM ambao wanasema hatusikizani na baba, wengine hatusikizani na Sifuna na mambo kama hayo. Usipoweza kuelewana na yale ambayo unaona, kuna ile haki yako ya kujihuzulu na useme nimejiondoa kwa sababu sielewani na haya maneno.
Lorere, unadhani Riggy G saizi ana hekima zaidi, amejifunza katika makosa yake na anaelewa kwa karibu saizi siasa vile inafaa kufanywa?
Ndio, kwa sababu Riggy G aliingia kwa hii marriage na Ruto na hakuwa na ile agreements, hawakuandikiana mahali, hakuwa na share,
Hakuwa na shares, hakutia sahihi shares.
Mkataba.
hakuweka, hawaku agree anything written. Unakumbuka Mudavadi, chama ya ANC walikuwa na written agreement pia na,
Si yeye tu, ANC, yani
Ford Kenya.
yeah.
hivi vyama vingine tanzu kila mmoja alikuja na maombi yake.
Hata paa.
Lakini Rigathi alikuja na imani akidhani watavumiliana mpaka 2032 ama 2027.
Ndio.
Lakini sasa I'm sure going forward Rigathi Gachagua hawezi amini mtu yeyote hivi hivi mpaka kukuwe na written agreement. Hawezi kuja na imani yake kwa table kama bargaining power. Hapana. Hiyo kumuondoa kwa uongozi nimemfunza adabu na amejua pia marafiki ni akina nani.
Imemfunza adabu. Lakini hakuna marafiki wa kudumu katika siasa, wenyewe wanasema. Kama saizi tunamwona Raila na Ruto wanaungana mkono. Lakini kabla ya kwenda hapo, Winnie, hekima anayo sasa hivi? Unamuona kiongozi ambaye anajua mchakato anaotaka kuuchukua na kutoamini watu sasa hivi kutamfanya afanye kazi vyema na watu na andikane mikataba ambayo itamfaidi?
Kwa sasa siwezi kusema tu na uaminifu asili 100%, yani 100% ana hekima, kwa sababu ukitaka kujua mtu, ukitaka kujua umaarufu wa mtu uko wapi, unamwangalia akiwa ndani ya taasisi, ndani ya institution. Kwa sasa naona Riggy G ni yule simba ambaye amegongwa mkuki, yani amegongwa na analia. Kwa sasa itakuwa naive. Naive kwa Kiswahili nini, ndugu yangu?
Kuangalia Riggy G na kusema ana hekima. Kwa sasa namwangalia ni mtu kama ameanguka, sasa anaangalia tamkaje. Kwa hivyo hekima, kumjudge saizi kwa hekima itakuwa ni ngumu. Na
Lakini mwenyewe anasema kwamba saizi he is wiser.
atasema hivyo like any other person. Hata mimi nikianza mchezo mbovu alafu nishinde kwa mchezo, nitarudi nikisema niko wiser. Nitasema kuna hekima nikimwona kule mahali natoka Western ama Coast ama kwa Kalonzo Musyoka Eastern, akiambia wana Eastern chenye wanataka ili kuimarisha uchumi wao. Akikuja kule Mumias Sugar Company kuambia Waluhya na stakeholders ni nini watataka kufanya Mumias Sugar Company kwenda juu. Hiyo nitasema ni hekima, kwa sababu vile unaongea hivyo inatirika mpaka yule mwananchi wa chini anaangalia, anasema yenyewe Riggy G ameniletea dona kutoka mahali, yenyewe Riggy G ameniletea leaders kutoka Central. Lakini kwa sasa naweza mwangalia kama ni yule simba ambaye amegongwa na bado analia. Bado sijaanza kumwangalia hekima. Hekima itakuja.
Kwa nini unadhani kila mmoja anamtaka Raila upande wake? Kalonzo alipotoka kule alikuwa anamwambia rudi tufanye kazi. Riggy G unamwona anamwambia njoo tufanye kazi. Rais alikuwa ndiye wa kwanza kumlaki na kumwalika Mombasa na kuhakikisha kwamba akisema tutafanya kazi kwa pamoja kwa ajili na minajili ya taifa hili. Huu Raila ni mwari ambaye ana nini ambaye kila mtu anataka kufunga naye ndoa?
Raila Amolo Odinga, kila mtu mwenye ako hapa studioni anamjua, ambaye pia najisifu kuwa party leader wangu. Raila umaarufu wake imekuwa consistent. Na si Ruto pekee saizi. Tuanze na historia. Wakati alipatia Moi shida mingi sana, shida mingi kusaidia mwananchi, NDP, Moi alimchukua. Wakati 2007, wakati wa PNU, Kibaki pia alimchukua. Vile vile Uhuru Kenyatta tukaona handshake. Saa hii naona ni kama Ruto anamkubali kubali na tayari ako na ministers wake katika serikali ya Ruto. Ningependa tu kusema, unajua Suleiman, mtu ama kiongozi ni watu. Raila ukiangalia saizi kutoka the then Coast Province tulikuwa na provinces 8. Uanzie Coast, uende Western, uende Northeastern, uende Central, wacha tutoe, twende part of Eastern, utapata Raila ako na senators, I mean ako na MPs ama ako na MCA. Kama uko na watu, uko na uzito tayari. There is no president or no regime that can ignore you. Na hiyo ndio inapatia Raila umaarufu ama sanity. Naweza tu sema uzito wake inatokea kwa watu. Kiongozi ni watu, idadi ya watu,
Kwa sababu ya idadi ya watu, wafuasi wake na idadi ambazo walikuwa wakipata katika kura.
wafuasi wake vile vile, hata wafuasi wenyewe kuna vile experts tunawaita. Ona mtu kama Mheshimiwa Mbadi amechukuliwa kama CS of Finance na tayari tumeanza kuona, hatujaanza kuona, itakuwa vibaya kusema Kenya imeimprove overnight, GDP imeimprove, lakini tayari tunaanza kuona mabadiliko kwa umbali. Kiongozi mwenye anaenda Jeevanjee anajua huyu ajui hiyo jargon ya finance, anaelezea mpaka chini. Ona mheshimiwa kama Oparanya na umaarufu wake ako kule SACCOS. Kwa hivyo ukikuwa na kiongozi mwenye ako na jeshi nyuma yake yenye iko na busara, academically, yenye iko na watu kwa ground, yenye iko na uso wa Kenya. Unajua ukisema chama kama tuseme cha Riggy G, wacha niseme Jubilee, anafungua hiyo walikuwa na nani ya Central.
Anafungua chama mwezi Mei.
Hiyo ni chama ungeona tu Central. Ukiona chama kama Wiper ni chama utapata Ukambani. Lakini ukiangalia ODM, mimi gavana wangu Vihiga, Mheshimiwa Wilberforce Daktari Ottichilo ni ODM. Ukiangalia gavana wa Kakamega ni ODM. Ukiangalia gavana wa uko Narok ni ODM. Mombasa kuna Abdul Otuoma.
Otuoma Busia.
Kwa hivyo huwezi puuza mtu kama Raila Amolo Odinga. Mtu mwenye ako pengine ako na wafuasi wanne ama watatu.
Hisa wewe ni wa Bungoma. Bungoma ni kwa Papa wa Roma. Lakini Papa wa Roma tayari yupo, alilipata eneo la magharibi vizuri, Rais William Ruto, lakini unamuona kwa sasa hivi katika kama mpango wake wa pili anamlenga sana Raila. Kwa nini Raila?
Kitu cha kwanza ningependa kusema Raila ni mwamba katika siasa za Kenya.
Ndio.
Huwezi piga hesabu za siasa bila Raila Odinga. Ningesema mtu kama Riggy G angemtaka Raila Odinga kwa sababu ya kitu kimoja tu.
Raila Odinga ni mwanasiasa peke yake kwa sasa ambaye mkitengeneza mkataba, yeye ndio peke yake atakueleza kwamba nipe miaka 5 na ataondoka kwa sababu ya umri wake. Saizi Raila ana miaka mingapi? Karibu 80.
80 na
Ukifika mwaka wa 2027 atakuwa 83. Ukiongeza miaka 5 labda akigombea upande wa Rigathi atakuwa miaka mingapi? 88. Huwezi kutarajia tena kutoka pale agombee tena urais. Lakini upande wa William Ruto anamtaka Raila Odinga sana kwa sababu
Rais wa Kamerun ana miaka mingapi?
ana karibu miaka 91.
Na Nigeria
Na bado yuko
Ya, Nigeria pia ni mzee. Lakini
Kwa hivyo kigezo cha umri kwa viongozi wa Afrika kiondoe.
tumeondoa.
ningesema kwamba kwa umri, kwa sababu unavyoangalia ndio nchi kama zile ambazo unataja, maybe wacha tuangalie mahali kama jirani zetu pale Uganda. Huwezi sema kuna demokrasia kwa kweli.
Ndio.
Ile demokrasia iko tu kwenye karatasi, lakini kwa kusema kwa ukweli haipo.
Ndio.
Lakini mahali kama Kenya kuna demokrasia, ingawaja kuna utata, lakini utaona watu watapiga kura, huyu atasema ameibiwa na mambo kama hayo. Lakini ningesema kwamba Rais William Ruto anamtaka sana kinara wa ODM kwa sababu anajua anapoenda mkoa wa Nyanza, mkoa wa Magharibi, Raila Odinga ana umaarufu sana. Ingawaje tuna Papa wa Roma, Papa wa Roma anazungukia Bungoma. Ukienda Kakamega, uende Vihiga, uende Busia, hizo kaunti tatu, seneta wa Vihiga ni ODM, gavana ni ODM, gavana wa Kakamega ni ODM, Busia ni ODM. Hiyo inakueleza nini? Raila ana umaarufu fulani na anaweza kushawishi. Unajua siasa ni kushawishi.
Ushawishi.
Na unapoangalia jamii ya Mlembe na jamii ya Wajaluo, ni watu ambao wanaishi kwa ukaribu sana. Hata unapoangalia jinsi wamepiga kura kwa miaka mingi, ukiangalia historia, wakati mwingi wanapiga kura kwa pamoja. Kwa hivyo Rais William Ruto akiweza kumshika kinara wa ODM, amshawishi, na huyo kinara wa ODM asigombee na aweze kuwashawishi watu wafuasi wake, kuna uwezekano kwamba Rais William Ruto anaweza pata zile kura. Lakini mambo yalivyo kwa sasa ni vigumu sana. Itakuwa ni pigo sana kwa Mheshimiwa Raila Odinga ikiwa atajaribu kumuunga Mheshimiwa William Ruto ambaye ni rais wa Kenya mkono, kwa sababu kila mtu anajua yale maneno ambayo yanaendelea katika nchi. Watu hawajafurahi, watu wanahamaki, vitu havifanyi kazi, SHA haifanyi kazi, ndio hiyo. Unapoenda unaambiwa mambo ya housing project. Ile housing project watu wanakatwa katika mishahara yao, alafu baadaye tena unakuja kuambiwa ile nyumba bado utainunua.
Nikikuelewa vyema ni kama unamaanisha kwamba akiungana na rais anajiingiza kwenye kisima.
Matata sana, ni kama amejiingiza kwenye mdomo wa simba.
Lorere, sijui kama anakubaliana na wewe. Lorere, tushaona hawa washasema. Unadhani itakuwa busara kwa Raila Odinga kufanya kazi na Rais William Ruto ambaye sasa hivi anakabiliwa na changamoto tele na anamhitaji yeye angalau kupunguza joto la wale ambao wanamrushia zile cheche?
Kidogo ni itakuwa busara afanye kazi na William Ruto kwa sababu tayari watu wa Raila wako kwa serikalini.
Kwa nini?
Hiyo ni ukweli na hatuwezi kata. Tuko na watu karibu watano wako cabinet secretaries wako kwa government ya Ruto, na tukijaribu kusema Raila yuko kwa hii government tunajidanganya.
Watano. Kweli yuko.
Reality ni wako na unaona Raila ni kiongozi mwenye ana control half ya vote ya Kenya, na imekuwa tangu 2013 hivyo amekuwa akicontrol half ya vote ya Kenya. Kuna wale watu wanaamini Raila, hata ifanyike nini, Raila watakuwa watu wa Raila, huwezi wabadili mawazo. Kuwork na Raila, Raila sasa ni kama ule msichana mwenye kila mtu anamtamani, inategemea ni uko na nini ya kumpea.
Ndio. Kura milioni 6 za uhakika.
Yes. Yes, na Raila huwezi sema ni kiongozi wa Western peke yake ama Nyanza. Raila ni kiongozi wetu sisi watu wa Northern Kenya, kwa sababu Turkana County hata ufanye nini kama Raila hajakushika mkono hautapata kura.
Raila ndo ana control nani atakuwa governor, senator mpaka huko chini. Turkana County
Unadhani inastahili kuwa hivyo?
haistahili, lakini wanamwamini. Unajua huko kwetu tukiangalia county kama Samburu tuko na 74% literacy level. Kubadili huyo mtu ajaenda shule ati Raila ni mbaya ni ngumu. Kawaida wana vote according to clanism hapa chini mpaka governor, lakini ikifika president wanasema weka ile mtu ya samaki na uwezi mbadili mawazo huyo atafanya nini, akisema ni hivi ni hivi. Na tunaona Raila ndo kiongozi peke yake kwa hii government ya Ruto ameweza kushika kila kabila, kwa sababu kwa cabinet secretary tunaona Uhuru, sijui kama ni yeye alipeana majina ya kina Nderitu Muriithi, hatujui waingie kwa government, lakini alipeana kabila moja peke yake, alipeana kabila yake peke yake.
Lakini walikuwa Azimio,
Raila Amolo Odinga wakati alipeana watu waingie kwa hiyo broad based government, alipeana kabila kadhaa, kwa sababu mimi ninajua dada yangu mmoja anaitwa Beatrice Askul na ni waziri ya Asal, East Africa and Asal.
waziri East Africa Community ndio.
Tunaona Raila anakumbuka tuko bado, na wakati aliitisha hivyo alisema hiyo inaenda Turkana County, kwa sababu wakati alipeana 2022 nafasi alipeana senator, nominated senator ikaenda Samburu County. So unaona anajaribu kutouch kila county kutoka, at least tunaona tuko tu kwa hii government. Hata kama ukiniambia mimi nifuate former President Uhuru Muigai Kenyatta, yeye alipeana kabila yake peke yake, hakupeana kama Raila Amolo Odinga. Huyo ndo sisi tunaamini, akituambia tunaenda kwa Ruto, hapo ndo tutasimamia.
Hata kama mnaingia kisimani mnaingia naye.
Sijasema hivyo kwa sababu pia wenye wanakosoa hii serikali ya Ruto ni sisi young people, na ukiangalia sisi young people hatuna vote, hatujatafuta, hatujakata kura.
Ndio.
Unless tukate kura by 2027 hatuta influence anything. Tutapiga kelele social media, lakini hatuta influence anything. Na ukiambia mtu saiti kutoka northern part of Kenya ati maneno ya Rigathi Gachagua, anakuambia we huyo wenye wanaongea kuhusu vetting, na sisi tunataka kutaka kitambulisho.
Winnie, kwa dakika moja tuende kwenye mapumziko.
Ningependa sikubaliani na mwenzangu kukosoa.
Kukosoa.
Kiswahili pia iko na yake. Ningependa kukosoa panelist mwenzangu hapo kusema Raila kuingia kwa Ruto itakuwa ni anaingia kisimani. Sisemi Raila anaingia kwa Ruto, lakini nasema ukiangalia manifesto ya OD ya Azimio na uangalie manifesto ya Kenya Kwanza, pesa mfukoni, kutoa sijui njaa, baba care ni sawa. Kwa hivyo hawa watu wawili wakikuja pamoja, na huwezi jua, Rais Ruto alikuwa Pentagon member 2007. Kulikuwa na Nyaga, kulikuwa na Ruto, kulikuwa na Musalia Mudavadi na Raila. Huenda hata anaweza sema baba tosha 2027. Ni mapema kuona baba akikuja ataunga Ruto mkono ambaye ni president. So hiyo manifesto wakikutana katikati na wainue hii nchi kuanzia tuseme 6 months from now itakuwa ni vema. Unajua huwezi tu sema huyu ni mbaya na atakuwa hivi na muhula haijaisha. Hatujui 2026 itakuwaje Disemba, hatujui kama vijana wetu watakuwa na kazi, mama mboga atakuwa na smile, kwa sababu unajua baba ako hapo, na kama baba ako hapo, mama ni priority yake number one.
Ndio, nikirudi nataka kuja kusikia ni kipi ambacho nadhani yeye anaweza kumsaidia rais ili kubadilisha mawazo ya wale ambao wanahisi rais amewahadaa kwa sababu aliwapatia ahadi tele ambazo mpaka leo ukipita mitaani wanasema ametudanganya. Huyo ni Kaongo. Vipi ambavyo wataweza kulibadilisha jina hilo na kuwa jina la ukweli na jina ambalo linaweza kuthaminiwa? Tupate pumziko fupi.